Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde anazuru eneo la mpaka wa Nkaararo na Enoreteet ambapo mapigano yamekuwa yakiendelea kwa siku 4 mfululizo. Mapigano hayo yamesababisha uharibifu wa mali huku mashamba na nyumba zikiteketezwa. Jamii za Isiria na Irwa Sinkishu zinazozania mpaka. Na kwa hivi sasa, mtazamaji, tunaungana naye Crispin Otieno atujuze mengi zaidi. Crispin, kama unatupata vizuri, je, hali ikoje kwa hivi sasa?
Na Mlulu, ulivyosema na tayari niko katika mpaka wa Enoretet na Nkararo. Eneo hili mahali ambapo nimesimama ni eneo ambalo limekuwa likishuhudia machafuko kwa siku chache zilizopita, na sio tu siku chache zilizopita, kwani mzozo wa mpaka katika eneo hili mzozo huo umekuwa ukishuhudiwa tangu miaka ya 70. Na upande ambao nimesimama, upande wangu wa kushoto ndio upande wa jamii ya Isiria, na upande wangu wa kulia ni kutoka kwa wale jamii wa Isiria, upande wa kushoto ni wale kutoka Irwa Sinkishu. Na hapa nilipo siko peke yangu, niko na maafisa kadha wa kadha kutoka kaunti ya Narok wakiongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Isaac Masinde. Nataka tu watujengee taswira. Hapo jana tuliona kulikuwa na hali tete katika eneo hili la mpaka wa Nkararo na Enoretet. Tuliona nyumba kadhaa zikichomwa, watu wakikabiliana katika eneo hili. Umekuwa ukitembea nyumba kadhaa mahali ambazo zilikuwa zimeathirika. Hali ikoje mpaka sasa?
Basi kwa majina naitwa Isaac Masinde, County Commissioner Narok. Nimekuwa hapa kutoka jana. Hii shida ya huu mpaka wa Nkararo ni shida ambayo ilianza zamani 1956 wakati wa msungu. Huwa various county commissioners, regional commissioners wamekuwa hapa. Hata mwezi wa 4 tulikuwa hapa. Na hii shida ya sasa ilianza tarehe 1 wakati walingoja, wakati tuko tunasherehekea Madaraka Day, ndio watu wakafamia wengine, alafu polisi walikuja wakatatua. Kutoka tarehe 1 hii shida imepersist, na kutoka jana tume enhance security in this place. Tumesha arrest 22 people ambao wameshikwa. Nimetembea kutoka nyumba zile ambazo zilichomwa za kwanza. We have got 9 homesteads zile ambazo zimechomwa, totaling to about 20 houses. Tumepata pia kwamba kuna wale watu ambao wameathirika. Ukiangalia 20 houses unakuta kwamba watu kama 100 hawana makao vitu zao zilichomwa. Kwa hivyo nina liaise na county government na Red Cross na Ministry yetu ya Special Programs kuhakikisha kwamba tumewatafutia msaada. Kwa sasa tumedeploy security ya kutosha. Tuko na GSU hapa, tuko na National Police officers hapa, na pia tuko na RTU na pia maofisa wetu wa utawala. Tumesema tutakambi hapa mpaka wakati hii eneo itapata amani. Mimi mwenyewe nikiwa county commissioner najua hii shida ilianza zamani. There were two adjudication areas ambaye ni Enoosaen na Nkararo. Na mbeleni kabla ya adjudication ifanywe, watu walikuwa wanalima tu vile wanataka. After adjudication sasa watu wa lands walihakikisha kwamba wamepatia kila upande title deeds. Na huu mpaka uliwekwa 1956 na msungu, ukarudiwa na ule alikuwa anaitwa PC Julius Kobia, ukarudiwa na Natembeya. Tunaitanga hii guideline Natembeya Julius Kobia guideline, ndio inagawanyisha Isiria na Uasin Gishu. Tumekuwa hapa tukaongea, tukawa kama tumesikizana, lakini nikiangalia hii chanzo cha huu mzozo wa sasa ni kwamba kuna wanasiasa wale ambao walichaguliwa juzi, ndio wanajaribu kuambia watu yao kwamba mashamba yenu ina overlap towards the other side. I want to say that as per law, na kulingana na Ministry of Lands, kwamba the guideline is the boundary. Hakuna shamba ambaye ina overlap. Kama mtu maybe anafikiria shamba lake liko linaruka pande hiyo ingine, nataka na vile nimewaambia kutoka zamani, let him or her go to court, na mimi niko na uhakika koti itamsikiza, alafu koti itapeana mwelekeo. Hii tabia ya kujificha kwa community ndio inaleta shida hapa, na ni kwa sababu ya wanasiasa ambao wamechochea hii, ndio sababu tumefika hapa.
Nataka nichukue nafasi hii nihakikishie wananchi wa hapa kwamba tuko na security officers hapa wa kutosha, na tutahakikisha kwamba kuna amani eneo hili. Tutatumia njia zote, hata kama itakuwa ni nini, we must have peace in this place because tumewashauri kama uko na tashwishi uende kotini, hutaki kuenda kotini, unajificha juu ya clan. Ningependa kuomba hawa wanasiasa waache kuchochea. Saa hizi ni wakati wa kufanya maendeleo after election, hata hatujamaliza mwaka, wananchi wanafaa wawe wangekuwa wananiuliza niwalimie hii njia, hii guideline wawe wanatumia, lakini sio kupikana. Kwa hivyo hawa wanasiasa ambao wamechochea wote watashikwa. Tumeagiza ofisi ya DCI all of them, kwa sababu we have their names. I don't want to mention now, but we have their names. They will be arrested as soon as possible in the course of the day, whether wako Narok, whether wako Nakuru, hata wakiwa Nairobi, wherever they are, wajue kwamba tuko na wao mpaka hii vita iweze kuishi. Na pia tumeongea na ofisi yetu kuu, we are considering putting a permanent GSU camp in this place. Kuna shamba ambalo wananchi walidonate 3 acres na hilo shamba liko tayari already. Tumerequest waziri wetu wa usalama ili tuweze kuwa na permanent GSU camp because wakati mwingine hawa watu wanakuja kwa ghafla, before polisi wakuje wanakuwa kwamba wameendelea sana. Na pia we are considering to make this road, hii barabara ieleweke vizuri, ilimwe vizuri ili wananchi waweze kutumia.
Asante sana.
Asante.
Naam, Lulu, ulivyosikia hapo ni kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde akitujengea tu taswira jinsi hali ilivyo katika eneo hili. Watu 22 tayari wamekamatwa, nyumba ya 20 tayari zimeteketezwa katika eneo hili. Tutakuwa pia tukijua ni idadi ya eka ngapi ya mashamba ya miwa ambayo yamechomwa katika eneo hili. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, tungali tunaendelea kuzunguka na maafisa hawa wa polisi kutathmini hali na vilevile kuona jinsi operesheni ya maafisa wa polisi inavyoendelea katika eneo hili la mpaka wa Nkararo na Enoretet. Lulu.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika ni hali ya kusikitisha mno. Mbali na